Sita, sawa, bila wenge wala nini, si ndio? Tukishapiga mzigo tunanyuka tu faster, msilembe. Ndio hivyo.
No doubt.
Fanyeni hivyo, tinko acha wenge, huyo atakuwepo ndani, mnafanya haraka sawa. Sawa vipi? Faster basi fanyeni.
Sasa hizi dada.
Salama kwema.
Kwema.
Karibuni.
Ah, sawa, asante. Ah, naweza kuongea na wewe?
Hamna shida, unaweza kuongea. Sasa kaka, huu ustaarabu gani? Unaingiaje ndani?
Ah, samahani kidogo.
Lakini sio taratibu ya ofisi.
Tunaomba mzigo, sawa?
Oya, kuja kucheza tusikie.
Hii mara sita nampigia ndugu yako ujue apokee simu. Mara ngapi? Nampigia simu apokee. Umeona? Apokee tena simu. Umeona? Apokee simu. Hii ni mwisho nileta. Ushamsubiria mara muda gani hapa tumemsubiria? Eh?
Bwana, mimi sitaki bwana. Mimi dawa tu sikuelewi wewe.
Utanielewa, hebu toka toka.
Bwana, hebu ngoja kwanza niache.
Sasa mbona ndio unasema?
Basi niambie tunaenda wapi na mpeleka wapi na kwa nini unanitoa hapa?
Sawa, si njoo nikwambie kitu. Shika ile begi, sawa? Twende, mimi tukishafika huko
Wewe bwana, mambo yako hata haeleweki, sijui upoje na wewe.
Sawa, mbona unakuwa mbishi eh? Mbona unakuwa mbishi kama nini eh? Wewe kwa hivyo.
Bwana. Sio tunabishana, nataka nijue tunaenda wapi.
Kila mtu akusikia wewe. Unapopiga kelele mtaani kila mtu
Bwana wewe bwana nini?
Msiniletee michezo. Sawa? Msiniletee michezo.
Michezo gani ambayo unaiona wewe?
Unaniletea michezo nakuuliza tena. Unajua nimeondoka na wewe kwa sababu najua, naelewa mimi mjanja wa tauni wewe. Usinichukulie hivyo, sawa? Tutapasuana. Serious, tutapasuana. Mimi nimeuza roho yangu Timbo, eh? Nimefanya nini?
Romi, ina maana ushaona mimi kolo. Tukae mimi na wewe tujifunze.
Sasa nisikilize kitu kimoja. Kama kweli uko na mimi, sawa, mguu wako mguu wangu, tunaanza sasa hivi tunamtafuta Dallas kokote pale alipo.
Poa.
Na ndo nitajua kama wewe ndugu yako ama sio ndugu yako, utapoiona damu yake. Twende. Twende.
Kata simu.
Kwani kuna tatizo gani? Posta simu yako? Hii pia simu ya kwangu, sawa? So kwa hiyo ndaipokea kwa muda wote unaotaka mimi.
Sasa si upokee tu.
Ndaipokea. Hello? Nakusikia.
Nakwambia nahitaji nimlete ndugu yako kwa mikono yangu watu wafaidi. Tena nachokifanya imani utakifurahia sana.
Sasa sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Nilihitaji kumuua kwa bunduki ikashindikana. Kwa kisu ikashindikana. Pia nilimtumia watu ikashindikana. Kwa hiyo ukinifanyia kazi hiyo kwa kweli itakuwa ni rahisi sana. Nitafurahi ukiniletea maiti yake. Sawa?
Sawa, nashukuru kwa maneno yako mazuri. Nashukuru. Ila kama unapatikana basi na imani nitakupata.
Nitafute sehemu yoyote utanipata, ila tu kama kushukuru, hata Mungu pia anahitaji kushukuriwa. Na mimi nitamshukuru Mungu kwa hilo.
Hivi wewe mbona sikuelewi? Unasikia tena mambo ya kuuana, si nini?
Kwa sasa hivi unaelewa pande moja tu sarafu, lakini kuna siku utakuja kuielewa upande wa pili wa sarafu. Sawa?
Unamaanisha nini maneno yako?
Utakuja kunielewa.
Na unafanya biashara gani wewe? Mambo ya kuuana, sijui nini. Mbona unanitisha?
Naomba niache.
Unajua sikuelewi. Maana hiyo simu mara mambo ya kuuana, sijui nini, unanitisha. Hivi unafanya biashara gani wewe?
Naona mambo safi au?
Sana fanya usafi, si unajua mazingira.
Sasa mimi ndugu yangu mimi
Yeah.
na yule blaza yako anajua mambo ya passport yule.
Yeah, yule nampata.
Mimi nilikuwa na shida na passport kama tatu.
Passport unapata.
Passport napata. Sasa tufanyeje? Naona
Tatu kutokana na utabidi upitie mgongo wangu mimi, atakufanyia milioni 1.5.
Milioni 1.5. Milioni 1
Na nusu.
Sure.
Amini.
Wataka chukua muda gani?
Kama siku 3 au siku 4.
3 4. 3 4. Serious kabisa.
Amini nakwambia, uhakika.
3 4.
Mwenzie sasa hivi nimegeuka kwa kuku. Nafungia saa 12 na